Wacha nisongeze polepole isiruke. Vitu zimemharibia, ona pali anakuanga amebaki. Nikamwambia hata ukiwa kabisa una makaratasi majuu unakanga na ukora. Hata mi nimekaa na ukora mpaka nimeskip nimeipata. Akaunti yangu haki isiende. Nageuza kamera dakika moja. Huyu ni Rafael Muri. Ui, jamani nisionyeshane. Hapa yeye amebaki hapa kuchukua vitu, anakuonyesha vile watu wanatombana kinyuma nyuma. Ninamuuliza hii ndio tabia utaendelea? Unaona? Ati vile mumama anafaa kusongeshwa. Unaona, wanasongesana mbele mbele ati wameshikana hivi. Nikamwambia hizi vitu focus, hata kama ni wewe ni refugee. Alikuwa anachukuanga vitu, kazi yake aliniambia, hebu piga tu ukue serious. Yaani vitu za ujinga badala ya focus. Sitaki account iende. Akaniambia sasa hapo nikiwaunganisha na Sonu kitambo. Nikimwambia kuachana hii vitu focus na tukasi tudogo, endo uoshe vyombo. Akaanza kuosha vyombo US. Dakika mbili mbili unapata na kutumia na vile watu wanatombana kinyuma nyuma. Sitaki account iende. Fardosa amebaki vitu za ujinga, kuanika watu. Lady Jacqueline amemdanganya. Lady Jacqueline amemdanganya mpaka ati alikuwa anakutumia ati watu wanafanyana hivi. Namwambia jamani, ati msichana ako huku mbele, mumeanzia kwa mlango mnatombana mkisonga songa hivi. Sasa mimi nikamwambia hiyo video hiyo iko hapo. Ati mnaanzana kwa mlango sio kwa kitanda. Nikamwambia hizi vitu zilichaisha na wakati. Kuwa serious sai, ukipata kitu kidogo chichenga kako kanyumba kadogo, ende uoshange manyumba huko US. Uoshe hata tu nini. Lady Jacqueline ameanza ati yeye ndiye anataka kukaa. Anataka kukaa mtoto mdogo na ashafika 50 years. 50 years na unataka hapa watu waendelee kukusupport. Maya Tieno. Utarudi mutaenda kukaa na Lady Jacqueline. Mama wa kukocholea pusi. Eli yeye ameenda Kenya, mutachikuta huko na yeye. Chichune masikio. Mimi nilikuwa kale beauty, nimekanga na ujanja Ujerumani. Ninaendanga na wafanya hivi na hivi na hivi. Hata mimi sio mzuri but unapambana na hali. Hali ni ngumu. Angalia si rangi yangu. Angalia si rangi yangu iko na viatu gani? Iko na viatu ngapi? Unakanga na ujanja. Ona si rangi watu wengine zenye wako nazo. Jamani, anikosi usinianike wewe koma. Wewe anikosi ukinianika juu ya hiyo kitu wewe, nilikuwa nampea advice. Advice. Si rangi nipea. Guys, nataka kuwafundisha. Mimi ni yule ninakanga tu simple life. Nimeroom. Mama kusalimia wewe koma. Si rangi ni nini? Si ni ile pale unawekanga shoes. Viatu. Wewe tulia hapa, mi nimewambia nimerudi TikTok mtu wa kitambo, nikuambie ukweli. Sasa wacha tutoke hapo kidogo niwaambie. Unajua kitu ingine, watu hapa wakiisha wana force issues. Watu wakiisha wana force issues. Si, but nikimsema mtaanza kusema mimi namsengenya, but lazima niongee. Ai, mi lazima niongee. Nikiongea mtaanza kunitusi watu wengine hapo. Mna force issues mpaka mnaenda nani amewaambia ati Queen of Africa siko hapa TikTok? Nani amewaambia? Hapa TikTok kuna vitu za kuitana Queen of TikTok. Hey, maya kieno. Mimi sifichangi kitu nikiona. Hey, Kesho tuonyeshe kwa Wanigeria vizuri, kuja tena kwa Wakenya, anza kutulilia. Tupo hapa. Letu ni chicho, nitakuanga hivi. Unajua mimi napendanga nikisikia udaku. Hiyo siku nakunywa nafanya hivi. Umeichungulia majirani wakipigana? Mimi ni mudaku kwanza, nikisikia watu wanakumbana mali niko hivi. Silali usiku yote. Nenda na kunywa pombe zangu nachungulia. Kai. Nyinyi mnajua vile watu walikuanga hapa watu kutulingia lingia hapa. Ukipewa kachansi kadogo hivi, wewe acha kusema cheras, mimi nawaambia ukweli. Ukipewa kakitu kadogo hivi, ushalipuka, ushatuambia vitu zingine. We don't do that shit. Na watu hii majuu, watu wengine tulienda majuu kuaibisha watu wengine wa Kenya. Hata mtu anatuogopa kwa kuja majuu. Because ya wanatuona tunabishana na watu wa Kenya TikTok. Tunaibisha watu majuu. Raveri Muri hata mtu anaogopa kwenda US. Mtu akiangalia GEOFFREY anashindwa kukuja Germany. Mtu akiangalia Nyanyarukia unashindwa ni TikTok. Ukiangalia nani tena? JB. Ukiangalia Diana Rose. Hata wewe unaweza tamani uende majuu, si utasema wacha ufungue biashara Kenya. Ah! Jamani. Tumeaibisha TikTok. Eli watu wengine, eli tuseme watu wengine, mtu akiona akina Steve unaweza tamani kuenda majuu. Lazima mimi niwaambie ukweli. Ukiangalia Steve, uangalie hapa Germany kuna wale watu unaangalia hivi mpaka unasema ili uende majuu. Uangalie Steve Nice, hata kama wanakunywa akina nani, kuna watu mnafaa kuangalia akina Menes, mnaona wanakunywa juu ya enjoyment. Tukienda UK unaangalia watu wengine wanakunywa, watu wana focus vitu zingine. Sasa wewe kusema ukweli, kidogo kidogo unaangalia GEOFFREY. Oh, GEOFFREY amepiga ubwa za watu. Unasema sasa hii Germany nitaenda. Ukiangalia Sandra, hey! Ukiangalia GEOFFREY amepiga watu, amefunja malaptop. Ukiangalia ati the queen of TikTok unapata amekimbia kwa Nigeria, unapata sijui amefukuzwa huku, sijui ameenda huku, ameenda police station. Ah, hata wewe unaweza tamani hiyo Ujerumani, hata ukuwe na dawa. Ukiona vitu kama hizo unasema hebu niuze mboga zangu ama ning'ang'ane na Kenya. Alafu ukienda kuangalia Big Daddy, ndio huyo naye amepasuka pati kichwa ngumu TikTok kama kitu kingine. Ukiangalia bibi ya Big Daddy ule mwenye amezaa na yeye, si unaona yani kuna watu walienda majuu. Kitambo ukiangalia kina Lady Jacqueline, ungeenda hiyo UK. Anasimama hivi unaona makocho inatiririkia, pusi ilikuwa hapo chini. Pusi mpaka inalia mkocho, inachoma pusi kwa mgongo. Hakuna mtu angeenda UK. Ukijaribu kuangalia alikuwa anakocholea mpaka akatoroka asiaibishe hiyo nchi. Germany sijui, Germany I think ni mimi nimeaibisha na kama mtu kingine, but mimi nilisema sitakuwa mtu wa kuaibisha, mimi ni wa content, mimi ni comedian peke yake. Alafu tukuje nani wapi US, Big Daddy anaibisha. Ukiona bibi yake ule mwingine amejikasa, hata akiitwa kuna miguu refu, ndio huyo Samiri. Oh, jamani, watu ni wengi tumeaibisha mpaka mtu hawezi itisa visa. Germany ni peta, sio kama US. Germany ni peta. Huko hata nikifendi hapa nitaita gari ikuje nipeleke hospitali. Germany is the best. Uy, nimesahau lip gloss. Na kwa nini hamuniambii? Na mnajuanga mi upenda. Woi. Karibu nionekane kama mugako. Hata mtu angekuja angesema huyu amekauka mdomo. Endeni muitise vitu. Ukiangalia Diana Rose Kabunye.
Utasema na wewe uende huko US ukachizi. Ukapewa nini? Umechizi kabisa. Tuko TikTok na sisi tunataka kunu. Mini voice apati anachitumango ule. Anachitumanga. Rafael Muri yeye ameibisha kabisa. Umeona mtu ako US pali nasikianga pali kuna watu. Pati analala nje. Umeona? Si pati wanalalaga kwa magari. Thank you baby. Hebu ati mimi mnifollow hii account, ile account ingine ilienda. Nimewaambia nitakuwa na ralo. Nimerudi Geoffrey wa TikTok. By the way, na mjue hivyo soon and possible. I think in next month. Musiniwekele ninakaa kanyumba kadogo. I'm going to get big house in Germany. Nishawaambia mapema na mjue vile mtaninunulia kutoka kiti, fridge, kitanda, nini tena sirangi. But sirangi nezama na hii, si ndio? Sinezama na hii. Viti za TikTok ndio hizi. Hizi nezama nazo. Because hapa nilitupa kila kitu, sasa ina na huko chini. Sasa tuambiane. Hii ni amenayo. Juu sisi ni wewe koma. Usa. Upati hata beni. Maya tieno. Haki ya Mungu nyinyi. Sasa na mimi niwaambie mapema. So nyumba mlikataa Kisii. Ui Mera na wewe uko hapa. Haki umenirekodi kanini kangu. Haki msichana. Joto. Acha nijipepete because Lady Jacqueline hayuko hapa akochore paka. Guys, kila mtu aniatimii kabla sijaendelea. Handat hapo, kila mtu connect the nature, kila mtu follow mwenye ananitumia gift. Nitumieni gift kwanza, mnipe shukrani kwa kukumbuka TikTok yangu. Najua nilikuwa nimenyamaza kidogo. Kali, thank you. Acha nikufollow kila mtu hapo, Roses Handat. Tukikumbukana, mimi unajua mimi ni connect the nature, comedian, celebrity. Hata kama nilikuwa nimeingilia vitu mingi, but I'm coming back. But nawapenda, msijali, bado tunaendelea. Na mimi msinijaji, mimi ni bado nilijiita buri. I will remain that. I will remain that. Ulikuwa unanyonga, ninyonge na nani? Mi sinyongangi, hata huwezi pata vitu zangu. Mi nikitaka kunyonga sinajifunika peke yangu bila mtu kujua. Ninaenda pale, naenda kwa zile maapp. Thank you Ray, Ray. Thank you darling. Kila mtu ani gift jamani. Follow Geoffrey, mnifollow hii ndio account, the main account. Dennis uliendanga wapi? Hata leo ndo nimekuona. Hebu nikufollow. Sina white uko hapa my darling. Oh God. Hebu ni follow hawa watu wangu wa kitambo. Masi yako hapa, Jones. Tuendelee alafu wacha ni bia yangu ikue baridi. Alafu mkumbuke mimi nikilewa ninawasumbua, kuna pahali nasimama. Ninawasumbua the whole night. Alafu msiponipandisha ninakuja kuwatusi. Msiponipandisha pahali muko kwa hii TikTok nitawatusi kila siku. Akiaka msungu nako kutuma cost. God's child sasa ulirudi. Munifollow, munifollow, ni follow pia vyenye inafaa. Alafu mjue nitakuwa narauka. Ray sweetie, thank you darling. Wow, niko umepotea sana. Sikuwa naingia TikTok because nilikuwa nimekimbizwa na mapenzi. Mapenzi inaweza kukuua. But nisha move on. Alafu usiwahi kuwa na Boyfriend ako toxic na wewe uko toxic. Shiro, we get dear darling. Sasa wacha nikuambie, usiwahi kuwa na boyfriend ako wewe toxic na wewe uko na toxic. Haiwezi endana. Yeah. Hivyo ndio sasa nisha move kabisa kabisa ile seriously guys. Hamtawahi nipata hapo. Mtanipata saa ile nataka anything I need. But kwa relationship nayo musasa musahau. Geoffrey, for now sina ma relationship. Niliacha ma relationship, sienda sikiendanga. Saa hiyo nirudie wazungu, Waafrika wataniua. Waafrika wangeniua. Eh. God are driving. Huyu driving aliendanga wapi? Kalenjin. Hii account by the way ni mpya, wacha nikufollow. Follow me, follow me Kenya, ni munifollow, at least mmenifollow. Mliendanga wapi sasa mliniacha? Si unaona nimeacha kuacha ndevu, at least nikipata sasa hii mimi hata narudia kwa kinembe. Hii maneno ya kukua mrengo wa kando nayo iko na challenge. Challenge za mirengo za kando nazo. Unaona Red Jacqueline amezeeka ati ndiye anakuwa red lesbian. Mimi nimejaribu nikiwa mdogo, sasa hii wacha nirudi kwa vitu zingine. I'm tired. Hizi maneno ya mirengo ya kando nazo ziko na challenge zako, unaweza uliwa bure. Hakuna haja. Wacha ni try hata ni jaribu kung'ang'ana na kinembe hata nikikikata ulimi. Sijui mnakuanga na ulimi bwana. Hata kama ilikuwa ina testing chumvi kitambo, I'm going back there. Nijikaze tu. Days. Nitajikaza guys. Lazima nijikaze sasa, nitafanya nini? Nitabaki bila mtoto hii miaka inaenda. Nitaendelea kabisa kukimbililia mijuzi, kung'ang'ana na mijuzi usiku na mchana, si utaulia. Ati kuchia we koma. Sijasema mtu nataka saa hii. Saa hii nimerudi kwanza nijikaze, nitafute pesa, niachilie ndevu. Nanyoa kipara because niko na kipara, si mnajuanga. So nanyoa ka kipara kidogo, naacha ndevu zimee hivi, si mnakumbuka? Because wacha niwaambie hata mzungu mwenye sasa mzungu mwenye ananitongoza tangu nianze kuacha ule Mwafrika tulikuwa tunapigana, but sitaki hata kumuongelelea kwa life yangu. Unaona mzungu mwenye nilipata, wacha niwaonyeshe by the way. But ile stage ananitongoza, ananipeleka ati ananitaka too much, but nikiwaonyesha kuficha. Wewe usipandishe mtu ati tunasikia mchurusi yako yesi mama. Hebu nitoe hapa haki nisianike mzungu wangu, hata kama ni kashosho. Think kila kitu. Sasa mimi sijasema nataka mtu, mimi nimesema nimejirekebisha nifanye vitu mbili tatu. Alafu by the way nimewaambia nyumba tunaenda kuipata, hiyo ndio nitawapea ustua, si ndio? From next month. Esike utanunua nini? Okoka Geoffrey, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Kama amenilinda hivyo na niliwahi wasaidia hapa na Mungu nikumbuka, nikakusaidia mpaka wengine huku Germany. Kama hutawahi nikumbuka, hutawahi fanikiwa. Hata mfungue hiyo biashara Nairobi yote, sitaisha, sitaisha. Pu! Ona masikio, ni mimi nimeweka haka kitu kafunike masikio kabisa.
Ni mimi naekako kanini ndani hivyo, unavaa kofia nako. Unakaa at least smart kidogo. Unajua sometimes hizi vichwa zetu zinakanga. Nani unataka nini?
Nasemaje Geoffrey?
Sahi sitaki bwana, sitaki girlfriend, sahi nataka kutulia.
Aje mtu wangu.
Mimi hakuna mtu wachana na mimi, ni labda pesa tu, ni pesa ama unitumie lion.
Ni lion tu unataka?
Eh, si unajua lazima gift nipewe. Sasa mimi nitakuwa nawapea chai usiku na mchana mnipei gift seriously.
Unakunywa nini?
Visichana vilikuwa vinanitusi vya Saudi Arabia vikisi, sio wasichana wao wengine. Nyinyi visichana vikisi munichunge. Mimi naweza kuangalia una randi Kenya hivi na nikukamate nikuingize ndani. Maliza hiyo contact yako na utawahi tombwa one month. Niliwachukua screenshot. Niliwachukua screenshot. Hizi visichana vya Saudia vilikuwa vinani chusi nikicharasa. Na uongojea nijue kwenye vya Kisii. Kengine sijui kalikuwa kanaitwa wapi, karibu tuwili tutatu. Chunga maisha yenu. Unijui mimi na sipendi but nikuone umesaliswa hiyo Kisii. Umeisaliswa Kisii mzima. Vijinga sana vilikuwa vinanitusi. Vina tumatuma pesa ovyo ovyo kwa wana Saudi kamefanya kazi, ona kwao kamoja. Kamoja, ona kwao. Nilitumiwa hiyo picha. Ati kameninnovate.
Kazi mpaka migongo imekunjana. Sasa vinajinyorosanga viko hivi because sasa migongo imekunjana the whole day. Nitavichukua usiku pole pole bila na sudo. Nitaenda pale na sudo nifanye nga. Vinakuanga vimechoka mgongo amefanya mpaka amesendoria. Hata kinembe yake kimerudi nyuma. Haki walinyuti. Alafu ukimwangalia huyo sio mtu wako, ni bend over peke yake. Mwinui hivi atakwambia huu kijiti ya mgongo. Unajua wananitusi, wanaingililia mtu mwenye ameng'ang'ana. Kazi mnajua kabisa vile nimeng'ang'ana mpaka nikafight. Mpaka pesa zangu nikajinyima kabisa za mabati. Mtajua mjui. Alafu mnaanza kunitusi, kuniingililia. Mimi mnanijua. Mimi ni sa Mungu. Angalia chali mwenye nimepata mpya. Kwanza wacha niuonyeshe muumwe nimeacha Waafrika. Waende huko watompane motherfucking. Nikuonyeshe my new car. We are doing something good, baby. Mimi usiku na mchana uchukuliwa juu kwa juu. Mimi sio appetite yenu. Sasa kinembe yako kimekunjana mpaka kimekuja hapa. Ui, akaunti yangu isiende. Akaunti yangu isiende tena. Wewe umefanya kazi, nani anaweza kutongoza appetite zangu? Mkiona chali mwenye nimepata, mnanyang'anya. Nikipata Johnson mnachukua. Nikipata aka mnachukua. Endeni huku muwatumiange 10,000 10,000 yenu. Msungu sahi nikitaka sahi ni ile tu, wacha nijipange kwanza kwangu. Sitaki mzungu na yeye ani control. Nataka kumuonyesha na mimi who I am. Kuleta na makaratasi bado hajapata. Bado unainua kinembe yako. Huu. Geoffrey alikuchukua na mimi nitakuja nikunyongeze. Kunyongeze mpaka unilete Germany, mtanyonga mpaka mtachoka. Umechoka kazini usiku tena usiku na uko na hati na bwana ya mtu. Unafanya karibu ufaint. Hebu guys, wacha nitume hii cost account yangu tingine ingine saidi imeripotiwa, napata niko na ingine. Mtu umechoka mgongo upu. Ili niuti. Hivyo visichana viko hivyo viache. Renu liko njiani. Lipo njiani. Chukueni but mtangoja sana. Geoffrey, mimi ni rudi down never. The God yule mwenye nimesaidia watu from 2020 kabla sijakuwa TikTok. Mungu haezi niachilia. Mungu anakuambia Geoffrey, you do it your part. What? Alafu unaenda kabisa kuongeleza best yangu kumdanganya because nilimtuma akuongeleshe, kumdanganya kitu ingine. Best ya mtu eli yule shetani anajua kuliko wewe.
Tumana mtu sio mzuri, alikuwa unanunua peke yako. Matrivia, thank you. Ui, Keira, thank you darling. Ui, wacha nikufo. Hebu guys, kila mtu mnifocus kwanza hapo ndio nikanyaga mtu mwingine hapo. Nilimwambia alichukua akaunti yangu guys. Hebu mnifollow hapa. Alichukua akaunti yangu, mimi nitamcharasa daily. Hiyo nayo nitamcharasa. Nitamcharasa. Akaunti yangu alichukua. Alichukua akaunti yangu. Nitamcharasa daily. Hiyo nayo asahau. Hata kabisa tutakuwa tumenyamazana, kila mtu ameenda vitu zake. Amefocus na vitu zake. Nitamcharasa until you will make it. Thank you. Hebu munifollow guys. Misame. Sarkal. Jamani, Borana. Borana 2027 jamani, utanikaribisha kwa kiti vile napikanga kelele. Mena koma. Hebu guys, for expensive person. Wacha nijipake mafuta ya usiku ya uso. Lazima ujimaintain because sasa umeanza kufocus na maisha yako. Wacha niingize mafuta ya usiku ya uso. Ya, ndio haya ya usiku, kuna ya mchana ya joto yenye yanakufanya usizeeke, because mi nilika ya Lady Jacqueline, Lady Yako na niko na ya matako na nimese Pepsi yangu, but sasa sidinyani na mtu this month. Sitaki mzungu kumzoesha maneno ya kudinyana, na nimese prep ya kuzuia ukimwi. Usigonjeke. Nimese saa hii sasa, unajua ukimeza unafaa kukaa 7 days. Hujawahi jua? Mi CD siwezi kamu, nitakaa 3 hours kwa hiyo kuma yako. Mi nataka kanyama kanyama. Wacha nimeze. Kanyama kanyama. Kamunyweso kwa kamunyweso. Kanyama kwa kanyama. Kanyama kwa kanyama. 7 days sasa ndio ulale na mtu.
Uliza watu wanajua what's this. Hizi ni Alvis. Uko na akili. Hebu soma hapa uone. Hey. Wacha nikuonyeshe vitu zinafanya. Mpaka wewe utastuka huyu Geoffrey. Nani anajua what is this? Alafu niambie ni Alvis. Nani anajua hii kitu? Who knows this? Thank you, Eddie. Hawa nitawakula vichwa. Ati ni Alvis. Ati ni sasi uturi. Takuchanganya mpaka ushika adabu. Hizi ni supplement we koma. Nani ajui watu wenye wamesoma, watu wanajua kujilinda. Mi najilinda nikuwe soft, nikuwe vizuri, hii jua ni kali. No, I need to save my life. Sawa, watu wengine hawajua. Mimi naweza kuja na guys, ati ni saa matako. Mimi sitombangu matako, mimi ndio udinyana matako. Mimi ndio ukura kuma. By the way, siku moja sijui ni nyonchi kabisa niingie TikTok. Ama niende hivi kando ni nyonchi nikuje hapa nikiwa nimesimamisha mboro. Niende kando hivi, but nitavaa shoti gani? Ndio mnirekodi kesho ni trend. Atisimamisha mboro tuone. Nijifunge hii kitambaa. Aki mimi niko na kimboro, wachana mboro yenye mnasemanga. Aki kuzo. Tule tai. Niende hivi nirudi hivi, nijifunge kitambaa. But mtasema si hiyo kitu. Mtu akiingia na box anaweza blokiwa. Nyinyi mnataka akaunti yangu iende, nimewaona. Nyinyi wasichana wako hapa wanataka kudijwa. Nyinyi mnataka kudijwa. Thank you Chela. Niende hivi nikuje. Wacha nitoe hii trouser. Msishare haki ule mtu akuje kunirekodi. Wacha nivae short ama wacha nivae hii nini ya black. But sasa utanyonji aje bila watu? Hizi zangu nazo ni bangi. Utanyonji aje bila watu? Utanyonji aje bila mtu? Ukasema akani unataka kujoka na sisi. Yule udinywa. Koma. Ukiwa bisexual unakula kila kitu ukipata. Mi siku moja mtakuja kuona harusi yangu hapo Kenya, mtastuka. Mi najipenda. Chera, thank you. Eka game limit kwanza. Dental formula. Nipandishe nisimamishe. Haki hata ji wasichana wa Gulf. Hao wasichana wa Saudia na wao wako na manyege. Simu nitumie gift. Serikali. Dakika moja.
Playing with them. Eish, eish, eish. It's been a minute. Hey, celebrity.
Amnikumbuki.
Sijakuona for a long time.
Ai, mi nilichoka kidogo nikasema nitulie kidogo.
Ni mimi na
I think ni mimi. Ama
si Geoffrey niliona umepata mzee. Nimeona umepata, si niliona umepata mzee.
mgani? Niliacha aliniacha.
Geoffrey unakuanga kama kadogo.
Aliniacha mimi siku hizi niko na mzungu Ema.
Uongo.
Walai.
Si ndio nakwambia niliona huyo mzungu.
Unajua Ah, sasa hivi niko na mzungu wa maana. Wacha nikuonyesha haraka haraka kabla tutaanza kucheza.
Hebu nionyeshe kabla ni nini. Watu wana Geoffrey tulia. Wa. Hebu mimi nijipepete. Yaani Geoffrey, that handsome man is yours. Oh.
Mimi sidetike mtu kama una sura. Na kama mimi kwa.
Wow.
Hebu tucheze kage mmoja kabla my dear. Kuna kitu nilikuwa nachamba hapa.
Aya, ulikuwa unachamba mtu?
Ah, sio kuchamba, kupea watu advice vile unaweza kujipenda ukishaachwa. Sasa ufocus, ung'ang'ane na mali yako. Guys,
It's okay. It's okay. Thank you. That was a good one. She was not winning, so thank you for playing for her, by the way. So it's okay.
Thank you. Any gift them two guys.
It's okay.
Any gift.
So Diklolo, it's okay to choose any team. It's okay. It is okay.
It's okay, Emma. Don't worry.
Okay, guys, on the triple.
Hey, Geoffrey Macy, thank you.
Hey, Geoffrey, Geoffrey, you have a husband.
Merci beaucoup.
Come on, guys, on the triple. Thank you, Diklolo. Guys, anything on the triple.
Hey, kababa, kababa kumbe uko hapo unanisikiliza hiyo udaku yote. Sikuwa najua. Ah, I didn't know.
Oh my Lord, Muthoni
Sikujua. Yeye sio gay. Ungefanya? Si unafaa kurudi kwa wazungu, usirudi kwa Afrika tena.
ulimfikisha huko akakugeuka.
Eh,
Come on guys, form. Geoffrey, kwani uko na watu wangapi ndio inatuitisha watu saba?
Watu 2.1 wame.
No wonder. Guys, we just need three more people, guys.
Guys, tuende nalo, tuende nalo tukifocus kidogo.
Drop a rose. Come on, guys, two more roses. Guys, two more roses. We open the speed. If you have not dropped a rose, please
Guys, tuende nalo. Any gift.
open the speed. Thank you, Princess J.
Nani wacha kusema Steve Steve, kwani hata nyinyi si ni watu?
No wonder ulikuwa unachambana tu basi.
Watu Steve sometimes anakutumia amechoka hata yeye TikTok.
Guys, zimekuja late. Joan, it came in. Yani they came in late, but
Max, thank you. Nitakuja